Ndugu wapenzi wa dunia, je, nyinyi mnafikiri kama ninavyofikiria mimi kuhusiana na msiba ambao umetokea kwenye familia ya Leila? Je, ni kweli kwamba Leila amepata msiba anahitaji kuondoka hapa nyumbani? No, nafikiri kwamba huenda kuna mchezo ambao Leila anaufanya. Yani kifupi ni kwamba anataka kumfanya mume wake Kawina aweze kutoka kwenye maisha yake. Kiufupi ni kwamba anahitaji kupata nafasi ya kulala na Manyanya pamoja. Ni kwa nini ninasema hivyo? Wakati ambao Leila anakuwa amelala na mume wake, sio rahisi kuweza kutoka kuingia kwenye geto la Manyanya, lakini mume wake amesema kwamba anampeleka huko msibani, then yeye kesho tu atarudi, lakini atamwacha mke wake huko huko. So nafikiri kwamba wakati ambao Mr. Kawina atarudi nyumbani, basi muda huo huo binti ambaye anaitwa Leila na yeye lazima atarudi kwa ajili ya kuspend time na Manyanya, na wakati huo mume wake atafikiri labda bado yuko msibani, kumbe yeye amesharudi, amekuja kuspend time na nani? Na Manyanya. Lakini hayo ni mawazo yangu, tu reflect kile ambacho kinaweza kikawa kinatokea humu ndani. Huenda ni kweli Leila amepata msiba, nimpe pole kwa hilo na wote tumpe pole kama itakuwa ni kweli, lakini kama itakuwa ni mchezo wake basi nafikiri kwamba Manyanya anatakiwa kuangalia namna ambavyo mshikaji Mr. Kawina yuko lili sana, yani sio mtu ambaye anatakiwa kuchezewa mke wake. Nafikiri kwamba Manyanya hatakiwi kabisa kuingia kwenye mahusiano na mke wa Mr. Kawina kwa sababu Mr. Kawina anaonekana kabisa ni mtu ambaye anampenda mke wake, anamjali mke wake. Sasa iweje boya yoyote yule aje kumchukulia mke wake? So nafikiri kwamba Manyanya anatakiwa kujizuia hata kama tayari ameanza kumpenda Leila mke wa Kawina, anatakiwa kuzizuia hisia zake na kutambua kabisa kwamba huyu ni mke wa bosi wake, na akijaribu kuangalia namna ambavyo bosi anamjali, hata kama hataki kumuona anaingia kwenye nyumba yake pale tu mke wake anapokuwepo. Hilo ni swala la muda tu, kwa sababu siku zote watu tumetofautiana bwana. Kuna watu ambao wanapenda na wanapenda zaidi kupita maelezo. So nafikiri kwamba Mr. Kawina atakuwa ni miongoni mwa watu hao hapo ambao wamependa zaidi ya 100% na hawataki kuona kabisa mali zao zinachukuliwa. So nafikiri kwamba anaweza akawa yuko sahihi kumnyima uhuru mke wake, kwa sababu anatambua kabisa kwamba vishawishi ni vingi huko nje, lazima kuna watu wanaweza wakampitia kama nini, kama upepo. So nafikiri kwamba anaweza akawa yuko sahihi kumfanyia hivyo mke wake, japokuwa haiko sahihi kisheria. Sasa Mr. Manyanya anatakiwa kuwa makini kabisa, kwa sababu mwenzake amewekeza hapo, asije akajilia bure tu, yani akajilia simple tu, kwa sababu tayari inaonekana kamke kabosi tayari yani kamesha ishia kwenye mapenzi ya Mr. Manyanya. So iwe hivyo kwamba binti ameondoka kutokana na matatizo ambayo ameweza kuyapata, tumpe pole kwa hilo, lakini kama ni mchezo wake itakuwa ni mbaya kwa upande wa Mr. Kawina, kwa sababu mke wake atakuwa analiwa kimya kimya bila ya yeye kuweza kugundua kitu chochote kile.